Wakazi wa wilaya za Nachingwea na Liwale mkoani Lindi wamemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kufuatia kutekelezwa kwa agizo alilotoa siku chache akiwa mkoani Lindi baada ya kupokea kilio cha wananchi hao na kuzitaka mamlaka na taasisi zinazohusika na wanyamapori kutatua changamoto dhidi ya uharibifu na madhara yanayosababishwa na wanyama tembo. Wananchi hao wametoa shukrani hizo mara baada ya taasisi ya utafiti wanyamapori TAWIRI pamoja na mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA kuanza zoezi la kuwafukuza wanyama hao kutoka katika maeneo karibu na makazi ya watu na kuwaswaga kwa kutumia helikopta kuelekea maeneo ya hifadhi, huku baadhi yao wakifungwa mikanda maalum GPS kitaalamu ili waweze kuwatambua mwelekeo wao wasiweze kuathiri maeneo ya binadamu.
Kwanza wameasiri, wameua watu. Pili, wameharibu chakula kupelekea wananchi kuwa na njaa hapa kijijini. Ukiangalia ndani ya kijiji hiki leo, mwananchi ukimwambia alete debe moja la mahindi, si kweli la kulima yeye mwenyewe.
Ninashukuru sana kwa niaba ya wanajamii kwa hatua ambazo wanazifanya. Kwanza wananchi wanakuwa na imani kubwa kama serikali inajali shida za wananchi. Endapo hawa wanyama wakifika kwenye maeneo yao husika, ninaamini wazi kabisa wakulima watapata mazao na kukamilisha mahitaji yao ya msingi juu ya maisha yao.
Katika zoezi hilo, wataalamu wamesema kuwa eneo kubwa la hifadhi limeharibiwa na wakulima pamoja na wafugaji wanaofanya shughuli za kibinadamu katika maeneo hayo, hali inayopelekea wanyama hao kutoka katika maeneo ya hifadhi kuelekea katika maeneo ya makazi ya binadamu. Hii ni Faida TV, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Faida TV.
Tumekuta makazi ya watu, tumekuta mifugo, tumekuta na mashamba, jambo ambalo linaonyesha kwamba mtawanyiko wa watu na shughuli za kibinadamu kwenye maeneo ya hifadhi upo mkubwa. Tuwaombe wenzetu wa mamlaka nyingine zinazohusika na ardhi, zinazohusika na mifugo, kwa hiyo tushirikiane tu kuhakikisha kwamba tunatekeleza hili jambo katika mtazamo ambao hautoumiza watu, lakini vile vile na rasilimali za misitu na wanyamapori zikabaki kuwa salama.
Maeneo ambayo yamehifadhiwa ndiyo vyanzo vikuu vya maji. Sisi yale maeneo kule tusipoyahifadhi, hata maji haya mnayoona huku, haya mnayosema tembo wanafuata huku, hayatakuja. Yote yanatoka kule. Kwa hiyo huku tunachoomba sisi, zile shughuli ambazo zinafanyika zinazovutia wanyamapori ziwe na mipangilio ili hata kuwazuia iwe ni rahisi.
Katika hili zoezi linaloendelea kwa hizi siku 4-5, wale tembo watakuwa na hasira kwa sababu katika kuwafukuza wanalazimishwa. Kwa hiyo kama maelekezo yalivyotolewa na serikali za wilaya, tunaomba wananchi watulie majumbani. Hizi siku 5 hizi kusiwe na movement za kwenda mashambani au wapi. Wale tembo watakuwa na hasira. Kwa hiyo tukae nyumbani, tuelimishe na wengine, kila mtu atulie ili hilo zoezi likamilike.